Nimekuja hapa kuleta rambirambi kutoka Nyeri na kwa familia zetu kwa huyu Senator Victor ambaye ni kiongozi maarufu ambaye vile Mheshimiwa Ndindi Nyoro amesema alifukuzwa kwa Jubilee kwa sababu ya kuwa na msimamo. Yeye ni kiongozi wale wachache ambaye walikuwa na msimamo na akafukuzwa kwa Jubilee, akaenda kotini, na wenye kumfukuza ndio hao wanatuma rambirambi, na ni sawa, ni ile inaitwa crocodile tears, kwa sababu huwezi fukuza mtu mambo yake yaharibike, alafu akikufa wanasema vile alikuwa mtu mzuri. Hiyo ni ile udanganyifu iko katika hii Kenya. So watu ya Okiek, msijali. Sasa wale mnatumana mheshimiwa kwa naibu wa rais atasaidie huyu ati hii kiti mupewe, hakuna haja. Huyu naibu wa rais alifukuzwa Jubilee na Murathe na Tuju. Sasa mnamtuma, kuna kitu anaweza saidia? Hakuna. So acha tuseme ukweli, mseme ukweli. Sasa wewe mheshimiwa utumane kwa Rais Uhuru Kenyatta, ndio wako Jubilee, aangalie mambo ya Okiek. Huyo ndio anaweza angalia, kwa sababu hiyo ndio ile ukweli huko. Na hii maneno ya kufukuza watu, naibu wa rais, ndio imefanya Jubilee imekuwa kama KANU. Wale watu wako nje ni wengi kuliko wako ndani.